Hili tukio limetokea maeneo ya Biharamulo, Kagera huko, na kilichotokea ni kwamba kuna mtoto aliungua. Mtoto huyo baada ya kuungua, kwa mujibu wa mama yake anasema yeye alikuwa hayupo, baadaye akasikia kelele, kwa hiyo kufika pale akakuta ni kwamba mtoto wake alikuwa anaungua. Sasa baada ya hapo, anasema yeye alichokifanya alimpigia babake mtoto simu. Sio kwamba alimchukua mtoto akampeleka hospitali, hapana. Kampigia baba wa mtoto simu, kwa mujibu wake mama anasema. Anasema alivyompigia baba mtoto simu, baba hakupokea. Kwa hiyo kama baba hakupokea sijui, lakini mwenyewe anadai kwamba alimpeleka mtoto kwenye zahanati, ila watu wamekataa kutokana na hali ya mtoto baada ya kuwa mbaya. Na alichokifanya baada ya kuona kwamba hali ya mtoto ni mbaya, alimchukua yule mtoto akaenda kumweka mlangoni, yani nyumba anaokaa baba, yani babake alikuwa ametengana, yeye anaishi na mwanaume mwingine. Kwa hiyo alichokifanya akamchukua yule mtoto akaenda kumweka mlangoni kwa baba yake mzazi. Kwa hiyo baba alivyotoka ndo akamkuta mtoto wake, kwa hiyo akafanya taratibu za kumchukua yule mtoto na kumpeleka hospitali. Umeona? Sasa design ni kama vile mama yule mtoto hakumpa matibabu mtoto anastahili, hakumpeleka hospitali. Na sijui kama kweli alimpigia babake kama anavyosema, lakini babake anasema yeye hakuona kama kapigiwa na huyo mama simu. Kwa maana hiyo wamesababisha mpaka mtoto hali yake imekuwa mbaya. Nikisema kwamba mtoto hali yake imekuwa mbaya, mtoto imefika kipindi sasa haongei, hawezi kuongea, mtoto hawezi kula tena, inabidi amepitishiwa mirija, yani anakula sasa hivi kwa kutumia mipira, kwa sababu hakuwa amepata matibabu mazuri tangu mwanzo. Kwa hiyo ile hali ya kuungua amekaa nao muda mrefu na ameungua sana. Wanasema ameungua tuseme kuanzia chini ya kifua, yani kuanzia tumboni kuja chini ndo ambako ameungua sana. Umeona eh? Kwa hiyo kitendo hicho ni kitendo ambacho kiukweli kimewahuzunisha watu wengi sana baada ya kupata taarifa kuhusiana na hali ya yule mtoto, kwamba mtoto mpaka sasa amefunga kauli, haongei kutokana na hali kuwa mbaya baada ya kuwa ameungua. Sasa msikilize baba mdogo mtoto ambaye yeye ndio yuko hospitali anakaa na mtoto hapo.
Mimi kwa jina naitwa Chrysostom Kabemera Kabuterana. Mimi ni baba mdogo wa Happiness. Nilipata taarifa kuwa mtoto huyu anaumwa tangu hiyo Jumatatu, lakini nilikuwa mbali sikuweza kufika. Nilifika Jumanne nikakuta hali yake sio nzuri, lakini alikuwa anaweza kuzungumza. Nikamjulia hali nikaondoka kwenda nyumbani. Baada ya hapo nikaja kurudi tena Alhamisi, nikamuona mtoto bado alikuwa anaweza kuzungumza, lakini maumivu ya vidonda na nini vilikuwa bado havina matumaini mazuri ya kupona. Baada ya hapo tena Jumapili nikarudi nikakuta hali ndo imekuwa dhaifu, hajiwezi tena. Alikuwa anazungumza, aishakata kauli ya kuzungumza, hawezi tena, anapiga kelele mara moja moja. Ndo ikanibidi sasa nikae na kaka yangu kwa sababu ilikuwa ngumu tena kukaa naye mtoto akiwa peke yake. Kwa kweli kwanza nawashukuru majirani, wanajitoa sana sana sana, lakini kinachoniumiza ni kwamba mama mzazi yani unaweza ukadhani kama sio mama yake, kwa sababu ujio wake anavyofika kwa mtoto na anavyomuona kama anakuja kutukejeli vile. Yani kama una hasira unaweza ukamfanya chochote, lakini rehema za Mwenyezi Mungu zinatunusuru kufanya hivyo. Na pia hata baba yake vile vile kama mke wake, mienendo ni ile ile. Sasa kwa hali ya kawaida kwa kweli tunaomba vyombo vya sheria viweze kutusaidia juu ya hili, kwa sababu hasira zinaweza zikatutuma vibaya tukaweza kufanya kichochote. Kwa hiyo kabla hatujafika kuchukua maamuzi hayo, tunavililia vyombo vya sheria sana, kwa sababu hapa tuko kwenye majonzi, hatujui mtoto alikuwaje na tulikuwepo na ni karibu, uweze ukasema mbali, hospitali zote ziko karibu na mtoto alishatengenezewa mazingira ya kutibiwa bure. Sasa tulishindwa kuelewa ni nini kilichowasibu wakae na mtoto aishaoza na kutomleta kwenye sheria au kutomleta hospitali au kutomleta kwetu. Tulishindwa kuelewa. Vyombo vya habari mtusaidie sana.
Lakini pia watu wengine wamezungumza, akiwepo mtu wa afya ngazi ya jamii, na yeye vile vile ameongea.
Kwa jina naitwa Hosea Mwendo Madaa, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kutoka kijiji cha Bisibo Busota, kata ya Bisibo, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera. Mimi ninachokiona hapa kwa upande wangu, kwa hali aliyoikuta hii mtoto Happy, ni kitendo ambacho ni cha unyama kabisa, ni ukatili ambao umejikita sana katika jamii zetu.
Hivyo basi, naomba wanajamii, ambapo tunavyoona vitendo hivi, tushirikiane na kutoa taarifa sehemu ambayo inahusika, kwa sababu tutakuja kupoteza watoto wetu wengi sana, maana hili linatokea kwangu na kwa mwingine itatokea hivi hivi. Mimi yangu ni hayo kabisa, tushirikiane kutoa taarifa endapo tunaona viashiria vya vitendo vya ukatili vinavyofanyika kwa mtoto huyu. Tumeliona hili na kesho inaweza ikatokea hata kwa mwingine.
Kwa kweli inauma sana. Yaani kwa mfano kama baba yake Happy alivyosema kwamba mama yake hapati hata nafasi ya kuja kumuona mwanaye ambaye alimbeba miezi 9 tumboni, mpaka anashindwa kuja kumuona jinsi alivyo. Kwa kweli inauma sana. Yaani inaonekana kama vile hata alipokuwa kabla labda hajaungua, ina maana walikuwa hawamjali ipasavyo. Kwa kweli yani inaonyesha kwamba ni yani katika taswira ambavyo unaweza ukafikiria hata mambo mengine kwamba yawezekana mama yake na baba yake wa kambo watakuwa wanaweza kufanya kitendo kama hicho, kama hawawezi kuja kumuona hata jinsi alivyo, na wamenyenyua kwenye kagodoro wakapeleka kwa baba yake mzazi, wakatelekeza nyuma ya mlango. Je, mbwa angekuja kama akaanza kumng'ata? Na huku Biharamulo kuna mafisi sana. Je, fisi angesikia ka harufu akaja kuanza kuchana chana hizo nyama zilizoko nje? Maana nimeona kuanzia tumboni kitovu chote kushuka, mguu wa kushoto limeungua, liko nje kabisa ni nyama, na mtoto anatoa harufu. Kwa kweli ni ukatili mkubwa huo.
Lakini hata hivyo mama mzazi wa mtoto na yeye pia amezungumza kwamba imekuwaje. Alikuwa anazungumza na mwandishi wetu ambaye yupo huko Biharamulo. Ameweza kuzungumza naye na kuweza kujua shida ni tatizo lilikuwa nini mpaka hali ikafikia hapo ilipofikia.
Mimi niko kwa mbali kidogo, nikasikia watoto wanapiga kelele. Nilipoenda nikakuta alikuwa amevaa gauni ya vitenge vile vyepesi, yani vile vyepesi vyepesi. Nilipofika yani nikamkutana anatoka jikoni anaingia ndani, na maana sasa nikasogea nikakuta kuni zimevurugika vurugika. Yani sikujua kabisa kiundani zaidi kama alidondokea kwenye moto, ila gauni ndio ilikuwa imeungua kabisa.
Na wewe kama mama mzazi, nini hatua ambazo mlizichukua?
Hatua tulizochukua pale, tulipiga simu kwa baba yake akaikata. Tukapiga mara ya pili akaikata. Tukaona twende kwa mwenyekiti. Tukaenda kwa mwenyekiti wa market, taarifa viongozi wote walikuwa wanavyo tangia mapema.
Kwa maana
Yani hapo sasa ni baada ya kumpigia simu akakata kila sehemu. Tukawa tumempigia huyu Dastan, tumempigia tukamueleza, akasema ngoja nimtafute babake. Hapo sasa mimi nilikuwa na mgonjwa hospitali. Mume wangu ndo alikuwa amefuatilia sasa ile kesi. Afande akasema endeni nyie mkamtibishe. Sasa mtu ni mtoto wake anaitwa anajibu haya, nendeni nyie mkamtibishe. Unaona, tukaendelea kumtibisha. Babake hakuwahi kufika wala hata kuja hata kupiga simu kuulizia tu hali ya yule mtoto inaendeleaje. Akakaa kimya, hali ya mtoto ikazidi kuwa mbaya. Ina maana kidonda kilipokuwa ameungua kikaanza sasa kuama, kinakauka hapa, kinahamia hapa, kinaenda hapa,
lakini mama Happy, kwa utaratibu tukimwangalia huyu mtoto ana muda gani tangu amepata haya majeraha?
ana muda.
Na baada ya hapo nyinyi mlichukua hatua gani?
Tulitibisha majirani au ndugu zote wote wangu walikuwa, hadi kila mtu aliweka mchango wake pale kwa tiba za hospitali.
Lakini kwenye taarifa tunasikia kwamba pengine ulimtibu kienyeji na sio hospitali, kwa sababu wanasema kwamba alikuwa amepakwa dawa ambazo sio za hospitali.
Huo ni uongo.
Zile dawa nyeusi ni za hospitali.
Hamna, alikuwa hana dawa nyeusi.
Kwa uhakika kabisa, wewe unajiaminisha kwamba mtoto ametibiwa hospitali baada ya kupata majeraha, si ndivyo? Na alitibiwa hospitali gani pengine?
Mimi nilimpeleka zahanati nikamtibu, nikaendelea kununua dawa
Zahanati ipi? Zahanati
kwenye dispensary. Hamna dawa ambayo mimi sijawahi kununua.
ya Rukaragata ama ipi? Zahanati ya Rukaragata ama zahanati gani?
Asante mwandishi kwa taarifa yako.
Na mimi nataka tu kufahamu ulimpeleka zahanati gani?
Hiyo hiyo.
Rukaragata. Ulimpeleka Rukaragata.
Kwa sababu yani kama unataka kunisaidia
Mimi nataka tumsaidie mtoto, sio wewe, nimsaidie mtoto kwanza.
ndio ungemuita tu baba ukamuuliza, hivi baba ukupewa taarifa kama mtoto ni mgonjwa?
Si yupo hapa bahati nzuri.
Muite umuulize, baba ukupewa taarifa mtoto kama ni mgonjwa?
Bwana Edwin, wewe ni baba mzazi wa mtoto.
Na huyu ni mama mzazi wa mtoto. Hapa hatutaki kuchonganisha watu, ila tunataka tuweke mambo sawa. Kuna taarifa kwamba mama, taarifa zilikufikia wewe wakati mtoto amepata majeraha,
Ukweli wowote haupo, kwa sababu mimi mtoto huyu siku ya tarehe 19 mnamo saa 1:40 nilikuta ametelekezwa mlangoni, na hapo ndipo nitahamaki na kuanza kumtafuta mwenyekiti pasipo kumpata. Simu ilikuwa naita, lakini alikuwa hapokei.
Labda kwa yani kutaka kutusaidia mwenyekiti, yeye ndo anaweza akaelezea. Yani mimi yani sio kwamba eti tuanze kuzungushana, mtu inabidi tueleze ukweli. Mimi hata nadhani huyu ni mwanangu kweli, huyu hapa kama aongee ukweli, kama hiyo taarifa alikuwa ana.
lakini Happy ni mwanao wa kumzaa mwenyewe na miezi 9.
Ila kiukweli ukimsikiliza mama unamwona mama kama vile alikuwa hasemi kweli, sijui, lakini sidhani kama alikuwa anazungumza ukweli kwamba alimpeleka mtoto hospitali. Inavyoonekana sijui ndio hivyo, labda alikuwa anamtibia kwa dawa za kienyeji mtoto wake, kama watu ambao walikuwa wanasema mbona mtoto kama alikuwa na dawa nyeusi, si kuna dawa ya kienyeji yote alimwekea, lakini pia haikumsaidia chochote kutokana na mtoto kuwa ameungua sana. Kwa hiyo wakati mwingine jamani, tofauti za wazazi, baba na mama, zinaweza zikapelekea athari kubwa kwa watoto. Kwa hiyo jamani, wazazi msifanye hivyo. Kama mmegombana, ikifika kipindi kama hivyo mtoto anaumwa, mama uko na mtoto, beba mtoto wako mpeleke hospitali. Kusema kwamba mtoto ukae naye au ufanye unavyojua wewe, kuona kama vile unataka kumkomesha baba, sio kweli. Ni kwamba unataka kumkomesha huyo mtoto, sio kama unataka kumkomesha baba yake. Au baba uko na mtoto unafanya kitu fulani kwa ajili ya kusema kwamba namkomesha mama, lakini hapana, anayeumia anakuwa ni mtoto, ndo ambaye mnakuwa mnamweka kwenye wakati mgumu. Kama huyo mtoto ambaye hakupelekwa hospitali, matokeo yake amezidiwa, akaenda kuwekwa mlangoni kwa baba yake. Sio kwamba mama alikuwa anamkomesha baba, mama amemkomesha mtoto, na ndio maana hali ya mtoto imebadilika, hali imekuwa mbaya mpaka mtoto hawezi kuongea kutokana na majeraha aliyoyapata. Kwa hiyo jamani, wazazi, kama mna tofauti zenu malizeni, au ikifika mtoto anaumwa, tofauti zenu wekeni pembeni, muangalieni kwanza mtoto. Mtoto akipona, kama mnaweza mkaendelea na tofauti zenu, endeleeni nazo, mtajua wenyewe. Lakini msiingize tofauti zenu kwenye magonjwa ya watoto, matatizo ya watoto, mnakuwa mnafanya vibaya. Lakini hivi tunavyozungumza tayari jeshi la polisi limeshaingia mzigoni. Mama pamoja na baba wa kambo wameshakamatwa, wamechukuliwa na polisi kwa ajili ya kuhojiwa zaidi, kwa sababu hata baba aliyopelekewa mtoto hajui mtoto wake kwamba ameunguzwa, ameungua mwenyewe au kitu gani ambacho kimetokea mpaka yule mtoto akapata majeraha yale ya moto ya kiasi hicho. Kwa hiyo polisi wanasema na wenyewe bado wanaendelea kufanya nini? Kuchunguza, waone nini hasa chanzo ambacho kimepelekea mpaka mtoto huyo kuungua. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe.